Subscribe liko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante sana.
Karibu katika simulizi ya stori ya I Die, nikiwa na maana inasema na kufa, ambayo ni stori ambayo inamhusu mabinti mapacha wawili Jasmine na Irene, mabinti ambao wamezaliwa katika familia ya watu wenye utajiri wa mali nyingi sana, nyumba, mashamba na magari, ambao walizaliwa na mzee wao kwa njia tofauti ambazo mama yao anazifahamu. Irene na Jasmine ambao walizaliwa katika kijiji fulani huko nchini Nigeria, ambao waliweza kuishi katika mazingira mazuri sana katika maisha yao, kwa sababu wao walikuta baba yao aliweza kuwa na mali nyingi na uchumi mkubwa sana. Hata hivyo, mama yao alikuwa tu ni mama wa nyumbani ambaye alipenda sana wanaye atapokuja kuwazaa waje kuishi maisha ambayo wanataka, waende kusoma Ulaya, waweze kuwa na maisha mazuri sana, waendeshe magari ambayo watayakuta. Lakini historia ya Jasmine na Irene ambayo inasema ni katika kitabu ambacho nimekiandika, lakini katika njia hii ya simulizi ya I Die au Nitakufa inahusu ni kuona mlolongo mzima ambao Jasmine aliweza kuishi na dada yake Irene, ambao waliweza kufanana kila aina ya kitu ambacho walichokuwa nacho, kwa sababu ukiangalia paji la uso la Jasmine katika kitabu changu ambacho nimekiandika, pia ukiangalia hata walivyo kuweza kufanana, waliweza kuwachanganya watu wengi sana wakati wanakuwa mpaka wakati walivyokuwa shuleni. Lakini story imekuwa inasikitisha sana baadaye kuja kuona jinsi gani Jasmine alivyoweza kuwa na wakati mgumu sana katika maisha yake, ambayo ilipelekea kijana Freddy kuweza kufa kwa sababu ya kuona jinsi gani machungu ambayo anapata Jasmine, na yeye alikuwa ameweza kutoa kila kitu chake ili kuweza kuleta tena furaha kwa Jasmine. Hata hivyo usikae mbali, kwa sababu hii ni simulizi bora ambayo nakuletea, simulizi ya kimahusiano na simulizi ya kimaisha ambayo itakufanya kamwe usikate tamaa katika maisha yako na uamini kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Siku moja katika kijiji huko Nigeria, kijiji ambacho najua vile vijiji ambavyo wenzetu wanakuwa na vijiji vyao lakini wanajenga nyumba za thamani na nyumba za kisasa. Familia ya Jasmine ambayo baba yake Mzee Ruten aliweza kujenga nyumba nzuri na aliweza kuwa na mashamba mengi sana kwa hela ambazo hata watu wengi hawakujua Mzee Ruten alizipata wapi. Lakini hata hivyo Mzee Ruten aliweza kuwa hajasoma, lakini pia aliweza kuwa na mali nyingi sana. Lakini watu wengi wanasema Mzee Ruten aliweza siku za nyuma aliweza kupita kufanya kazi migodini na aliweza kuokota almasi, na hiyo ndio ilimfanya aweze kuwa tajiri wa kiasi hiko. Lakini historia yangu mimi sitomuelezea sana Mzee Ruten, nataka niwaelezee familia ya mabinti zake mapacha Jasmine na Irene. Mzee Ruten ni mzee ambaye aliweza kununua kijiji na akaweza kununua mashamba mengi sana, na hata hivyo baadaye baada ya kupata mali nyingi sana aliweza kuwa na mke wake ambaye alijulikana kwa jina la Meli au Mariada. Kwa hiyo hata hivyo Mzee Ruten aliweza kuishi vizuri sana na mke wake ambaye ni Meli, na hiyo waliweza baadaye baada ya miaka mitatu wakaweza kujaliwa watoto ambao walikuwa mapacha. Kama tunavyojua matajiri mara nyingi sana huwa hawapendi kuzaa watoto wengi. So Mzee Ruten baada ya kupata watoto zake wale wawili mapacha Jasmine na Irene, yeye akamwambia mke wake kwamba mimi kwangu naona inatosha, na hawa watoto watuletea wakwe baadaye, tutakuwa tuna watoto wanne, kwa hiyo itakuwa inatosha. Mke wangu, huu ni muda wa sisi kuendelea kutafuta utajiri. Hata hivyo Irene na Jasmine wakati wanakuwa waliishi mazingira mazuri sana, wakiwa wanakula wanachotaka, wanaenda wanapotaka, kwa sababu baba yao aliwagea gari ambayo na aliwagea na dereva. Kila mtu alikuwa na gari yake na alikuwa na dereva wake. Kwa hiyo ilikuwa inawachukua kuwapeleka shuleni, ikiwa inawarudisha, inawapeleka shuleni. Siku moja wakati wako shuleni, wakiwa katika kidato cha pili, Jasmine aliweza kukutana na kijana mmoja ambaye anaitwa Fred. Fred ambaye kwao walikuwa sio watu ambao wana uwezo mkubwa sana, walikuwa na wa kawaida tu, uwezo wetu sisi ambao tumesoma shule za kata kama tunavyojua, ukiwa unasoma shule ya Luguluni alafu unakaa Mbagala, inakuwa ni mara nyingi sana utoweza kufika darasani kwa sababu ya kukosa nauli. So hiyo ilikuwa ni kama tu maisha ya Fred na kusoma katika hiyo shule ambao aliweza kusoma, alikuwa anaweza kusomeshwa na Kanisa. Lakini Fred mara nyingi sana yeye hakuweza kupenda kwenda shule kwa sababu aliamini kwamba elimu haiwezi ikamfanya yeye kuweza kukomboa umaskini kutoka kwao. Hivyo mara nyingi alikuwa hawezi kufika shule kwa sababu ilikuwa ni shule ya seminari, ni shule ambayo ilikuwa bora ya kimaadili ambayo hata mzee Laurent aliweza mzee Ruteni aliweza kuipenda kwa sababu alijua ni pale ambapo mabinti zake watafundishwa maadili. Kwa hiyo hivyo kijana Fred aliweza kupata bahati ya kuweza kusoma kwenye shule kwa msaada wa kanisa. Lakini mara nyingi Fred siku moja alivyokutana na Jasmine aliweza kumwangalia sana na kusema kwamba yule ni mwanamke mzuri sana, lakini hakuweza kujua kwamba yule ni mwanamke ambaye ndio mzuri, lakini kwamba sio mtu ambaye anaweza kumfikia kwa urahisi hivyo. Maana mara nyingi walipokuwa kutoka darasani, dereva wao anawachukua wale watoto na kuwaingiza kwenye magari yao ambao baba yao amewagea wapeleke shuleni na kuondoka. Kwa hiyo huwezi kupata hata muda wa kuongea naye, maana atakapokuwa darasani atakuwa yuko busy kumsikiliza mwalimu. Atapotaka kwenda lunch hawezi kwenda hizi ambazo walikuwa wanaenda watu kama akina Fred, watu ambao walikuwa wanakaa mazingira magumu magumu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Fred kuweza kumfikia, na kama tunavyojua wanafunzi katika kipindi cha form 2 ndio pale ambapo wanafikia kuweza kufikia bare zao. Kwa hiyo Fred alikuwa akisumbuka sana na kumpenda Jasmine na kutaka kufanya kitu chochote ili siku moja aweze kuweza kumpata. Kama tunavyoshauriwa na kuona tukiwa shuleni, so kitu kizuri kuweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini unajua imefika muda kwamba mapenzi ni hisia, na hisia ambazo watu wanazo ni ngumu sana kuweza kuzizuia, kwa sababu muda ule unakuwa una tunasema emotions, unakuwa na feelings ambazo zinapelekea kukufanya wewe uweze kwenda kumtamani mtu au kumpenda. Lakini pia kuna aina mbili ya upendo ambao unaweza kuwa katika kipindi kile, aidha ni kweli unamtamani au unamtaka kumuoa, au ni mambo tu ya kujidanganya hapa na pale. Unajua hormones ndio muda ambao unafanya kazi nyingi sana. Lakini Fred yeye, kwa story yangu ambayo nimeweza kukuletea leo, ni kweli Fred alikuwa anampenda sana Jasmine, na kiukweli alikuwa ameweza kumwambia hata mama yake ambaye alikuwa ni mgonjwa wa kansa ya matiti. Kwa hiyo akamwambia mama, japokuwa wewe unaumwa, lakini mimi kuna mtu nimekutana naye shuleni, natamani siku moja aje kuwa mke wangu. Nimempenda sana, lakini nimempenda mno. Kwa hiyo maisha ya Fred yakaendelea, akawa akimuona Jasmine anafurahi sana kule shuleni. Siku moja Jasmine na dada yake ambaye ni Irene waliweza kuongozana. Walikuwa wamefanana sana misri ya viatu, utofauti wao tu ni kwamba kimoja ni cha kushoto, kingine ni cha kulia, lakini walikuwa wamefanana sana. Hata hivyo Fred aliweza kumtenganisha Jasmine. Unajua bwana, mtu ukimpenda mtu lazima huwa unamjua. Kwa hiyo alikuwa, japokuwa aliona wamefanana sana, lakini alijua yeye anampenda sana Jasmine, na Jasmine akaweza kumgundua kwamba Jasmine ni yule pale. Hivyo ikapelekea Fred kuweza kuwa anajiweka karibu sana, maana kila alipokuwa akimwona Jasmine alikuwa akimwangalia sana, na mpaka Jasmine alikuwa akiona aibu. Miaka huwa hairudi nyuma, miaka ikazidi kwenda mbele, wakafika kidato cha 4, na Fred yeye kweli hakuweza kufanya mtihani kwa sababu maisha ya kwao yalizidi kuwa magumu na yalipelekea mama yake kuweza kufariki baada ya kuona kwamba hata madawa pale nyumbani kwao walikuwa hawezi kupata, kwa sababu Fred alikuwa baba yake alimtelekeza tangu yuko mdogo, na baba yake alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mlevi sana. Kwa hiyo Fred ni mtu ambaye amekuwa katika malezi ya mama yake ambaye alikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha na kilimo huko kijijini, lakini pia mama yake Fred ni mtu ambaye aliweza kufariki dunia kwa kansa ya matiti, lakini pia Fred akaweza kuishi maisha magumu sana na hata baadaye akakosa pesa ya kuweza kufanya mtihani wake wa mwisho. Hivyo Fred akaweza kuwa na historia nyingine sana ambayo ilimpelekea kuwa maisha yake yakawa akiwa anayafikiria sana hatima ya maisha yake itakuwaje. Lakini siku moja wakati washamaliza kidato cha 4, japokuwa ya kufanya mtihani, Jasmine na Irene waliweza kwenda kusoma katika nchi ya Kenya, lakini wakamwacha Fred katika nchi ya Nigeria, ambapo Fred aliendelea kufanya kazi zake tu za uchoraji. Alikuwa ni mchoraji mzuri sana. Siku moja aliweza kumchora picha ya Jasmine kwa kutumia image ya kumfikiria. Akachora ile picha na kuweza kuibandika sehemu moja ambayo aliandika kama ni tangazo kwamba yeye ni mchoraji mzuri sana. Hivyo Jasmine na Irene wakaenda masomoni nchini Kenya, wakasoma mpaka walipofika form 6 wakamaliza, wakarudi kwao Nigeria, ambapo baba yao aliwaandalia party kubwa sana, ambayo ile party iligharimu takriban milioni 300, ambao walialika watu mbalimbali katika kijiji, lakini pia watu ambao walikuwa ni loko ambao hawakuweza Kualikwa kwenye huo hafla ambayo ilikuwa ikiwapongeza watoto wao kumaliza kidato cha sita. Hata hivyo, siku moja wakati wanatoka matembezi, Irene na Jasmine waliweza kuona bango la picha ambayo imechorwa, lakini kwa chini alikuwa ameandika Jasmine. Yaani mchoraji ambaye ni Fred aliandika kwa chini kwenye ile picha, aliandika Jasmine kwamba watavyoona ile picha wasiweze kusema kwamba nimechorwa mimi, nimechorwa mimi. Kwa hiyo atavyoona ameandika Jasmine atakuwa anajua kwamba hii nimeandikiwa mimi. Kwa hiyo hivyo iliweza kuleta kwamba kujua kwamba alocholewa ile picha ni Jasmine. Kwa hivyo Jasmine kwa sababu alikuwa anaelekea chuo, nao babao alikuwa amewafungulia akaunti za pesa nyingi sana, hivyo ikapelekea Jasmine kuweza kutafuta kijana yule ambaye alichora ile picha. Lakini kama nilivyokuambia, nao ilikuwa tayari Jasmine alikuwa na Irene walikuwa kama wana miaka 18 hivi, na pia Fred alikuwa na miaka 19. Kwa hiyo ni watu ambao katika umri fulani hivi tayari washakuwa watu wazima. Kwa hiyo Jasmine alitafuta sana kuona kuweza kujua ni nani ambaye amechora picha yake na kuandika jina lake, ni kijana gani ambaye anamfahamu, maana yeye hajawahi kuwa na mwingiliano na watu ambao wa kawaida ambao ni local boys, na hata baba yake pia hakutaka wanawe wawe na mshikamano au mwingiliano au na kujuana na watu wa kawaida. Pia alikuwa anawaza siku moja wanaye wangeweza kuolewa na wazungu au wakaenda kwenda kuishi nchi za nje. Lakini pia mzee Laurent pia aliweza kufanya vitu vingi sana katika kijiji ili kuweza kutaka wanaye wasiweze kuwa associate na watu ambao kwao hawana pesa. Lakini pia nikwambie tu hii simulizi ni simulizi ambayo inaletwa kwako nami Saidi Sabini. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, simulizi tena mpaka mwisho na utaweza kujisikilizia na utaweza kuona jinsi gani Jasmine na dada yake Irene baadaye wanaweza kuja kupata tabu sana ambazo zinawapelekea kutokujua jinsi gani maisha yanavyoweza kubadilika. Lakini pia kama nilivyokuambia, baada ya hapo Fred aliweza kuwa mchoraji mkubwa sana katika nchi ya Nigeria. Aliweza kuchora vitu vingi sana na akaweza kupata mashavu mbalimbali ambayo yalimpelekea Fred yeye kuweza kuona kwamba maisha kwake kidogo yakawa nafuu. Kumbuka Fred amezaliwa mwenyewe. Fred ni mtu ambaye maisha yake yamekuwa hayana furaha tangu kifo cha mama yake na baba yake kumtelekeza, kutokujua kwamba yeye ana ndugu yoyote ambaye anaweza kumsaidia. Lakini Fred aliweza kusimama mwenyewe na kuweza kutumia kipaji chake kuweza kupata mkate wa kila siku na maisha yake yakaweza kuenda. Jasmine wakati anaelekea chuo na jitihada zake za kumtafuta Fred hazikuweza kufanikiwa, lakini Jasmine akati amefika chuo, kwa sababu alienda kusoma Harvard huko Marekani, akienda kusoma degree yake ya sheria. Lakini pia Irene naye alienda kusoma chuo kimoja ambacho kiko nchini Uingereza, Oxford. Yeye aliweza kusoma Business Administration ambao aliweza kusoma kule kwa miaka miwili na akaweza kurudi. Lakini pia dada yake ambaye alienda kusoma Marekani aliweza naye kurudi baada ya kuhitimu masomo yake. Baada hapo nikwambie tu, walivyorudi babao aliweza kupata stroke baada ya kutapeliwa trilioni 3 katika utajiri wake na matajiri wenzake, na babake baada ya kupata stroke akaweza kupoteza maisha mwaka ambao wao waliweza kumaliza masomo yao. Mama yao kwa sababu hakuweza kusoma wala hakuweza kujua jinsi gani ya kuweza kuendesha mali, na hata hivyo wao pia wakaweza kupata wakati mgumu sana maisha kuishi bila ya baba yao. Hivyo ilipelekea maisha kuweza kubadilika sana. Unajua mtu mwenye chake akiwa hayupo, hata control ya hivyo vitu vinakuwa ni shagara bagara. Kwa hiyo hivyo ilipelekea wakina Jasmine na Irene kuweza kurudi nyumbani na wakiwa wanajua kwamba maisha yatakuwa magumu kutokana na baba yao ni mtu ambaye alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni fighter na alikuwa anajua siri nyingi sana za utajiri wake alikuwa ameupata wapi na ameupata vipi. Na hata hivyo mama yao naye pia kutokana alikuwa ameishi vizuri sana na mume wake, aliweza kuwa amepata naye stroke, na baada kama ya miezi mitatu mama yao aliweza kulazwa hospitali kwa ajulikani atafanya nini ili aweze kuweza kupata tena nafuu na kurudi katika hali ya kawaida. Mama yao aliweza kuumwa sana, kuumwa sana, aliumwa sana mpaka baadaye baada ya miezi minne mama yao naye pia aliweza kupoteza maisha. Kama nilivyokuambia, Jasmine na Irene ni mapacha ambao wameishi maisha fulani hivi laini, maisha ya kishua. Ni watu ambao hawajawahi kuona struggling ya maisha wala kujua ni maisha, kuna maisha ambayo njaa, kuna maisha ya shida, kuna maisha ya kuwaza. Hivyo baada ya baba yao kufariki na mama yao kufariki kwa muda wa miezi 8 tu, ghafla wakaweza Kwa watu ambao wana upweke sana na wanyonge. Na nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Unapokuwa mnyonge na mpweke, matatizo mengi ambayo unayo mwilini mwako ndio time ambayo matatizo hayo yataweza kutokea na utayaona. Hata hivyo, nikupe tu siri ambayo Jasmine na Irene walipitia ni mazito sana, kwa sababu baadaye naye Jasmine akaanza kuumwa moyo na figo zote zikaanza kuwa zinaleta shida, kwa sababu walikuwa ni muda mwingi ambao wana mawazo, kwa sababu walizoea kuona wazazi wao wakiwa wanawapenda, wakiwa wanawafariji, wakiwa wanawagea wanachokitaka, na muda ambao wakiwa waoni, Jasmine akaanza kuumwa maradhi ya moyo na maradhi ya figo ambayo ilipelekea muda mwingi Jasmine kuweza kuwa na mawazo sana. Lakini tu nikwambie kwamba muda huo Fred alikuwa anamtafuta sana Jasmine aweze kumuona na kuweza kumwambia juu ya hisia zake kwamba Jasmine ni mwanamke ambaye anampenda na mwanamke ambaye angetaka siku moja kuwa naye ili aweze kuweza kupata furaha. Siku hiyo Fred katika pita pita zake aliweza kukutana na Irene ambaye akasimamisha gari akamwambia, dada samahani, nadhani wewe sio Jasmine, wewe ni Irene. Jasmine akamwambia sisi tumefanana sana, tuko mapacha. Akamwambia nafahamu, tushawahi kusoma wote wakati tunasoma elimu ya sekondari, lakini mimi nilikuwa nasomeshwa na kanisa, lakini baadaye kwa sababu kanisa nalo waliweza kuondoka wazungu, mama ambaye ndiye alikuwa anafanya shughuli zake za kilimo aweze kunilipia, na nikashindwa kumalizia kusoma kwa sababu nilikosa pesa ya kufanya mtihani. Akamwambia basi sawa, usijali, nishakufahamu. Akamwambia namuuliza dada yako Jasmine. Akamwambia Jasmine this time anaumwa sana na amelazwa na figo na moyo wake umekuwa ukimletea matatizo makubwa sana, hivyo wewe kama ungeweza kumsaidia, maana mimi mwenyewe pia na matatizo hayo hayo ambayo yeye anayo, kwa hiyo siwezi kutoa figo kumpa ili yeye aweze kumnusuru. Fred akamwambia mimi ni mtu ambaye sio tu naweza nikatoa hivyo vitu vyote ili aweze kupona, ninaweza kutoa hata uhai wangu ili Jasmine aweze kuishi maisha. Hivyo akamwambia ni wapi twende nikaweze kutoa vitu vyangu ili niweze kumpa aweze kuishi. Basi Fred alitoka hapo akikimbia kimbia bila kujali anaonekanaje. Alifika mpaka hospitali akajaza kibali, akamwambia naweza nikamwona Jasmine. Akaambiwa Jasmine yuko sehemu ambayo ni theater ambayo ya kufanyia operation mkubwa, kwa hiyo kama wewe upo tayari kuweza kutoa figo ili aweze kupona basi sawa. Lakini pia Fred alikuwa amejisahau kwamba yeye pia wakati yuko mdogo mamake hakuwahi kumwambia kwamba figo yake moja ambayo inamsaidia kufanya kazi ni figo ambayo hata akiitoa haiwezi kufanya kazi na hawezi kuishi, na kama atatoa hiyo figo basi hawezi kuwa na maisha ambayo marefu ambayo yatampelekea yeye hawezi kuishi. Lakini hata hivyo Jasmine alivyoambiwa unamfahamu Fred anataka kutolea figo, akaambia mimi simjui huyo Fred ambaye, akaambiwa Fred ni kijana ambaye amesema anakufahamu na anakupenda sana na anataka kutolea figo ili uweze kuishi. Lakini Fred maskini ya Mungu, bila kujua kwamba anatoa figo na yeye pia figo ambayo nyingine anayo haiwezi kufanya kazi wala kumsaidia. Fred alikuwa hawezi kujua kwamba naye pia atakufa, lakini huwezi kuamini Mungu alivyokuwa na mambo mengi na mambo mengi ambayo ni mkuu, ambayo yanabidi sisi tuweze kusali na kuomba muda mwingi kwamba Mungu ni muweza. Fred aliweza kweli kuingia theater na kuweza kumtolea figo Jasmine. Lakini pia kumbuka Jasmine alikuwa na siku 3 tu za kuweza kuishi duniani. Hata kama angeweza kupatiwa hiyo figo asingeweza kuishi. Lakini hii hapa nakupa story ambayo itakusisimua sana. Kweli Fred aliingia theater na akaweza kutoa figo ambayo aliweza kupewa Jasmine, na Jasmine kidogo akaweza kupata unafuu kwa sababu alipata ingizo la figo mpya ambayo ilikuwa ni figo ya Fred. Lakini naye Fred baada ya kutoka, daktari akampima akamwambia umeweza kutoa figo kwa sababu ya upendo wako mkubwa ambao umemuonyesha Jasmine. Lakini Jasmine na ameweza kuongea na ameweza kupata nafuu ya kuongea kwa haya masaa 3. Kwa hiyo ningewapa muda muweze kuongea na Jasmine ili uweze kumwambia kitu ambacho ungetaka kumwambia katika maisha yako ambacho kinakusumbua moyoni. Lakini muda huo Fred akaenda theater akaingia ambao alipokuwepo Jasmine. Wakuwa vitandani, Fred alimwambia Jasmine kitu kimoja ambacho hata mimi mwenyewe kiliweza kunitoa machozi, ambaye nakusimulia hii story. Fred alimwambia Jasmine, katika maisha tunavyoishi, tunavyozaliwa na wazazi, tunazaliwa na wazazi wawili, yani baba na mama. Yani baba na mama ndo watu ambao wanajua sisi tuna mapungufu gani kwenye miili yetu, kwa sababu tangu tuko wadogo ni watu ambao wametuona tukiwa tunaumwa, na watu ambao walikuwa wakitugia dawa, ni watu ambao walikuwa wanatugia chakula. Lakini mimi mama yangu baada ya kufariki dunia, Ni mtu ambaye nimekuwa siwezi kujua nina kitu gani moyoni mwangu, na hata nikiwa napenda siwezi kujua kwa nini ninapenda. Hivyo kama nakupenda wewe na wewe ndo furaha yangu, na figo kama ndo wewe ambayo nikikupa figo unaweza ukapona, basi nadhani mimi siwezi kuwa na sababu ya kuishi kama mtu ambaye nampenda atakuwa ana furaha. Hivyo mimi naamini kwamba upendo wangu kwako, kwa sababu mama yangu hayupo, inabidi upendo wangu wote nikupe wewe, na kama wewe utaishi katika maisha ambayo mimi nitakuwa na furaha zaidi yako, afu mimi nakupenda sana wewe, haitakuwa na maana ya upendo juu yako. Hivyo nakupa figo yangu, nakupa maisha yangu, nawe ukawe na furaha katika maisha yangu, nami naondoka. Lakini nimeambiwa na daktari na masaa machache tu ya kuweza kuongea na wewe, nami nakwambia hayo. Tangu siku ya kwanza nimekuona Jasmine, umekuwa ni mwanamke ambaye nimekupenda sana, ni mwanamke ambaye umeweza kuhisika hisia zangu zote za maisha, na hivyo nami leo nakwambia ukweli ujue, tutapokutana kwa Mungu, kama kuna maisha ya second chance, naamini mimi na wewe tutaishi daima milele, na tutakuwa wapenzi na tutakuwa mke na mume na tutazaa watoto kama duniani imeshindikana. Nitamuomba Mungu uwe mwanamke wangu wa pekee katika maisha yangu ya siku zangu zote za huko mbinguni. Nasema asante kwa sababu Jasmine, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, wewe ni mwanamke wa furaha zangu. Jasmine kwa mara ya kwanza tangu aumwe ndo aliweza kusmile na kutabasamu kwa maneno ambayo aliambiwa na Fred, alimtia nguvu na alimtia moyo na yakamfanya Jasmine kuweza kutabasamu kwa mara ya kwanza, ambayo ilimfanya daktari ampigie simu dada yake Irene na kumwambia Jasmine amecheka. Angalia mapenzi na maneno matamu yanavyoweza kumfanya hata mtu ambaye anaambiwa anakufa baada ya masaa matatu yakaweza kumtia moyo na faraja. Mapenzi bwana, yakiwa ya dhati na yakiwa ya kweli, yanatia sana moyo na yanatia sana furaha na yanakupa kitu ambacho katika maisha yako haujawahi kukiona. Hivyo Jasmine na Freddy wote kwa pamoja baada ya siku mbili mbele waliweza kupoteza maisha, lakini wote wakiwa wamekufa katika goodwill ambayo wakiamini kwamba nafsi zao zimeweza kupata furaha. Freddy ni kijana ambaye ameweza kunifundisha kitu kimoja: mapenzi ni kitu ambacho kiko attached na kamwe hakiwezi kufa. Yaani ukimpenda mtu katika mahusiano usitaki kupata return ya kitu chochote, na kama unampenda mtu amini kwamba mapenzi yapo na ipo siku huyo mtu kama ni destiny yako mtakutana sehemu yote ambayo mnawishi kukutana. Kijana Fred ameweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya upendo wake. Unaweza ukasema ni kijana mpumbavu, lakini hapana, maisha ni kitu kimoja na furaha ni kitu kingine. Kama hauna furaha, wewe ni mtu ambaye mfu ambaye unaishi. Nasema asante mpaka muda mwingine. Mimi ni simuliza wako Saidi Sabini. Nasema asante kwa sababu umeweza kupata kuweka sikio lako na kusikiliza simulizi nzuri ya I Die Nitakufa.